Tumejipanga kutoa elimu juu ya mbinu za kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tunaliwekea mkakati wa kutosha, mbinu za kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu. Kwa hiyo wizara itatoa elimu juu ya mbinu rafiki za kukabiliana na migongano baina ya binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu na kuwezesha utoaji wa elimu na vitendea kazi, ikiwa ni pamoja na kuendelea na ujenzi wa vituo 19 kwenye maeneo yenye matukio mengi ya wanyamapori wakali na waharibifu ili kuwadhibiti wanyama hao. Sambamba na hilo, wizara itaendelea kushirikiana na wananchi wanaoishi karibu na maeneo ya hifadhi na wizara zingine za kisekta tutashirikiana nao ili kuweka mipango bora ya matumizi ya ardhi ya vijiji ili kuepusha migongano na hifadhi. Tunaposema wizara zingine ni kwa mfano Wizara ya TAMISEMI, tunaweka mpango bora namna gani ya kutumia ardhi, na ni muhimu kujua shoroba za wanyama ni zipi. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa mikakati ambayo tumejiwekea kutoa elimu. Tutasema eneo hili ni shoroba za wanyama, watu wasijenge, wasiendeleze ili wasipate madhara na kadhalika. Eneo lingine ni kuendeleza programu ya The Royal Tour kwa kuongeza kasi ya utangazaji utalii kitaifa na kimataifa na kuibua masoko mapya ya utalii. Katika eneo hili, kwa heshima na taadhima, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa maono yake mazuri ya kutuzindulia filamu hii ya Tanzania The Royal Tour. Na hivi sasa sote ni mashahidi, tunashuhudia watalii wanakuja kwa wingi, na huu ndio msimu ambao tunaita msimu wa hasa wa watalii, high peak season. Tukitembelea katika airport zetu, tukitembelea katika maeneo ya utalii, hoteli zetu sasa hivi zimejaa, tuna wageni wa kutosha. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kwa maono haya makubwa, na sisi kama wizara kwa kweli tumejipanga. Kwa hiyo wizara itaendelea kuvitangaza vivutio vya utalii ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuongeza idadi ya watalii kufikia watalii milioni 5 na mapato ya dola za Marekani bilioni 6 ifikapo mwaka 2025. Kuongezeka kwa mapato hayo kutawezesha serikali kutoa huduma za msingi kwa wananchi kama vile huduma ya afya, elimu, maji, miundombinu. Maana tunapokusanya lile pato la taifa linaongezeka. Pato likiongezeka, basi tunaweza kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi wetu. Hivyo itaimarisha uwekezaji ndani ya hifadhi. Sisi kama wizara tutaimarisha uwekezaji ndani ya hifadhi na kuboresha huduma za malazi. Hivi sasa tunaendelea kualika watu waweke huduma mbalimbali za malazi, hoteli, lodges katika maeneo yetu mbalimbali kwa ajili ya watalii. Aidha, kuongezeka kwa watalii na miundombinu kutazalisha ajira kwa wananchi, ambapo kipato chao kitaongezeka na hivyo kupata maisha bora zaidi. Watalii wanapokuja, tunafahamu kwamba mtalii anapotoka airport atatumia usafiri, inawezekana ni teksi, inawezekana ni usafiri wa basi. Mtalii atahitaji chakula, atahitaji malazi. Kwa hiyo wawekezaji, wajasiriamali, wafanyabiashara mbalimbali na wao wananufaika. Licha ya pato la taifa kuongezeka kutokana na kodi, ada, tozo, lakini hata kipato cha mtu mmoja mmoja. Asubuhi watakunywa chai, watakula mayai. Ukilaza watalii 500, mayai mawili kila moja, mayai 1000, wale wanaofanya biashara mbalimbali wanapata kunufaika. Kwa hiyo kuongezeka kwa fedha za kigeni pia na ajira kutachangia kukuza uchumi kwa mtu mmoja mmoja, jamii na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba eneo hili ni muhimu tukaliendeleza kuliwekea mikakati na hususan kupitia filamu ya Tanzania The Royal Tour. Eneo lingine ambayo wizara imeweka katika vipaumbele ni kukarabati na kuimarisha miundombinu katika maeneo ya hifadhi. Katika bajeti ya mwaka 2022/2023, wizara imepanga kuboresha miundombinu katika maeneo ya hifadhi kwa kujenga na kukarabati barabara na madaraja katika maeneo ya hifadhi. Aidha, Itaendelea kuimarisha huduma za malazi kwa kuhamasisha uwekezaji katika kujenga mahoteli na malazi, yani cottages, kwa ajili ya mahitaji ya watalii. Vile vile itaboresha mifumo ya mawasiliano katika maeneo ya hifadhi ili kupata mawasiliano ya uhakika. Maboresho hayo yatawavutia watalii wengi zaidi na hivyo kuongezeka kwa mapato yanayotokana na utalii. Sambamba na hilo, maboresho hayo ya miundombinu katika maeneo ya hifadhi yatatoa fursa ya uwekezaji kwa wananchi katika maeneo hayo. Vile vile tumejipanga kuimarisha shughuli za utunzaji misitu, ufugaji nyuki na mnyororo wa thamani wa mazao yake. Katika kuendeleza kampeni za kuhifadhi mazingira katika bajeti ya mwaka 2022/2023, wizara itaendelea na zoezi la upandaji miti katika maeneo mbalimbali. Aidha, kupitia wakala wa huduma za TFS itaandaa mipango ya usimamizi wa misitu 57 yenye ukubwa wa hekta 1,703,202. Vile vile tutafanya mapitio ya mipango ya usimamizi wa misitu ya hifadhi, misitu 111.